Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, Mheshimiwa Sambala Saidi ametembelea shule ya msingi Jenjeruse iliyopo kijiji cha Jenjeruse, kata ya Goima, wilayani hapo, ambapo akiongozana na mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, afya, elimu na maji, wametembelea shule hiyo na kuhudhuria kikao cha wazazi, ambapo wameongelea swala la hali ya maendeleo ya shule kitaaluma, aidha hali ya mahudhurio pamoja na ufaulu wa shule hiyo. Aidha, katika kikao hiko wamezungumza kuhusiana na ushirikiano kati ya wazazi na walimu pamoja na swala la chakula mashuleni.
Habarini za mchana. Mimi naitwa Sambala, ni diwani wa kata ya Mondo na ni mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba. Kikubwa ambacho sisi tunataka ni watoto wa Jenjeluse wasome. Cha pili, wafaulu. Wanasomaje na wanafaulije? Tunalo jukumu serikali na wananchi, kwa maana sisi wazazi tuliokutana, kwanza kuboresha miundombinu. Ndio maana tumeanza kufanya harambee yale madirisha yajengwe pale. Lakini pili, yapo eneo tuhusu moja kwa moja kama wazazi lazima tukubaliane na tuyafanye, ikiwemo swala la watu kula. Na hii shule inamilikiwa na halmashauri ya kijiji cha Jenjeluse. Mwenye shule ni wananchi wa Jenjeluse, ndio maana mwenyekiti wa kamati ya shule ni mwananchi ambaye nyinyi wananchi mlimchagua na mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo wenye shule ni wananchi wa Jenjeluse, wenye watoto ni wananchi wa Jenjeluse. Walimu wao wameajiriwa na serikali kuja kutoa huduma ya kitaaluma tu, lakini wenye jukumu kubwa la kuhakikisha tunasomesha watoto na watoto wanasoma na wanapata kile wanachostahili ni sisi watu wa Jenjeluse. Sasa yapo mambo ambayo tutaombana, lakini yapo mambo ambayo tutakubaliana kwa maana ya kupeana maelekezo.
Hawa watoto hawa tuna wajibu wa kuwatengenezea kesho yao. Hakuna namna yoyote ambayo kwa sasa tunaweza kuwasaidia hawa watoto zaidi ya kuwasaidia wafaulu mitihani. Tunahitaji wadau zaidi ya mmoja. Kwanza lazima awepo huyo mtoto mwenyewe ambaye mimi mzazi wake najua nina mtoto. Kabla ya huyo mtoto kuja hapa shuleni, mimi niliyemzaa huyo mtoto nina wajibu wa kuhakikisha huyo mtoto yuko kwenye chumba cha darasa wakati mwalimu anafundisha. Narudia tena, mimi niliyemzaa huyo mtoto, mimi ninayemlea huyo mtoto, ni wajibu wangu kuhakikisha huyu mtoto ili apate elimu lazima awepo darasani wakati wa masomo. Kwa hiyo ili sasa hii huduma ya elimu itolewe, lazima mtu wa kwanza awe ameshatimiza wajibu wake ambaye ni mimi mzazi. Hawa watoto tunapowaleta hapa kuna huduma ambayo wanatakiwa waipate ambayo ni elimu. Hawa watoto tuwatafutie namna wapate chakula hapa shuleni, tuwarahisishie hawa walimu kujipanga. Huyu mtoto sasa hivi hapo alipo, kila kitu ambacho kinaonekana ambacho anafundishwa hapa, yeye anaandika kichwani, kinabaki. Wote mnajua huwa wanasema mtoto umleavyo, si ndio? Maana yake huyu mtoto sasa, tusipokuwa makini na anachokipata darasani, maisha yake yote hicho kitu kitakaa kichwani kwake. Kuna wakati tunadhani kwamba huyu mtoto kwa sababu ameshafika shuleni basi kila kitu kipo sawa, atajuana yeye na walimu wake. Hapana, anaye mwenye shida kubwa sio mwalimu, mwenye shida kubwa sio huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto hajui chochote, ametoka nyumbani akiwa hajui chochote. Huku ndo tunakuja kuhakikisha tunaingiza vitu kichwani kwake. Hasa kama mzazi haujasimama kwenye nafasi yako, tayari wewe umeshatutengenezea daraja ambalo huyu mtoto hawezi tena kuvuka. Mtoto je, anakaa darasani? Kama anakaa darasani huyu mtoto, hapo sasa tutauliza mwalimu yuko wapi? Kama mwalimu yupo, Tutajiuliza, huyu mwalimu akiwepo hapo anafanya nini kwa mtoto wangu? Maana yake ni hii, ili huyu mtoto afaulu sasa ni lazima pia tuone hiyo huduma anayopata hapo inamwezesha kufaulu mitihani. Hakuna mtoto ambaye hataki kufaulu, ila inategemeana na sisi, huyo mtoto tunataka afaulu, sisi watu hao watatu, wewe mzazi, huyu mwalimu, serikali ambaye ndo natoa hiyo, ndo naleta hao walimu.
Nao baadhi ya wazazi waliohudhuria katika kikao hiko wakawa na machache ya kusema pamoja na maombi kadhaa kwa serikali kwa ajili ya shule hiyo.
Mimi kwanza nishukuru kwa wageni wetu jinsi ya hotuba yao walivyoiongelea kwa muda mrefu ya kutuelekeza sisi wazazi juu ya watoto wetu namna ya kupata elimu shuleni. Hasa mimi niseme tu kwamba mimi naamini kwamba mimi kama mzazi tayari kwa maoni yangu mimi ni muumini wa mwenye vikao vya shuleni pamoja na vya vijiji nafuatilia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hili tuamke kwa ajili ya kuona labda kama viongozi wetu. Mimi nishukuru kwanza wewe mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuhamasisha sisi pale ili tuzibe angalau ile baridi isijitokeze kwa ajili ya watoto na kutoroka. Hilo Mungu akubariki na awafungulieni kazi zenu zio nyepesi.
Sipo mbali na mzazi aliyokaa, kwa maana kama ni swala la chakula tulishalianza, lakini ilifika mahala likakata. Na sababu aliyoitaja ya kukata hilo swala la chakula ndio hiyo, wengine wamechanga, wengine hawachangi. Kwa hiyo ikawa inavunja mioyo ya watu wengine. Mtu ana watoto wanne hajachanga hata kilo moja, lakini watoto wanaendelea kula. Hilo mimi nadhani tumeshalipokea na tulilianza, zaidi ni kuliendeleza tu.
Nani kituo kifike hapa shuleni, kituo cha maji. Maji yapatikana hapa ili kwa ajili ya ujenzi na kupikia chakula. Asanteni.
Lakini pia tunakuomba kwa nafasi yako angalau tupate hata nyumba moja tu ya mwalimu. Maana katika shule ambazo tumesahaulika ni Jenjerusi. Nyumba ni moja tu, walimu ndio hao wanne, lakini wanabanana pale pale kwenye nyumba moja. Madarasa yetu ndio hivi kama ulivyoyaona, lakini angalau tuongezewe madarasa ya kisasa. Haya yatakarabatiwa, lakini ya kisasa
kabisa. Jamani, hili tulipokea kwa mikono minane badala ya miwili, nane. Tufurahie watoto wetu wale shuleni washibe, ili wapate ufaulu, kwanza wapate kusoma na baadaye wapate ufaulu. Mimi nina imani watoto wakianza kushiba tu shuleni lazima watafaulu. Ufaulu utakuwepo.
Naye mtendaji wa kata ya Goima akatoa ufafanuzi juu ya masuala kadhaa yaliyojadiliwa katika kikao hiko.
Tanzania. Naitwa Regina Bae, ni mtendaji wa kata. Ajenda ya lishe ni ajenda ya kudumu. Ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya ndani vya serikali ya kijiji. Ni ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu ya hadhara, lakini hata kwenye ODC tunazungumzia lishe. Tukiwa tunaamini kwamba lishe ni ajenda ya kudumu. Tunaelewana ndugu zangu? Zaidi ya yote niwasisitize wazazi tuwe na ushirikiano, wazazi tuwe na umoja. Ikumbukwe kwamba nimesema lishe ni ajenda ya kudumu, na mimi sitakuwa na mambo mengi. Naamini kwa haya machache tuliozungumza, wataalam pamoja na viongozi wetu, tutaenda kwenye maazimio sasa ya namna gani tunachangia na tuchangiaje kwa mtoto mmoja. Asante sana.